Kuyaachia maono kwangu tofauti na mwingine ili tusikanyagane. Sasa usipojua hayo, huna cha kutimiza katika maisha unayoishi. Na bila kuwa na maono hauwezi kufika kokote. Unaweza kuishi hata miaka 200, lakini bila maono hauna historia ya kuishi kwako. Na hakuna atakayegundua kama uliishi. Maisha haya lazima uache alama, mbali na kuokoka. Lazima uache alama kwamba ulikuwepo duniani. Hata kama uliishi miaka 70, 80, 90, lakini lazima ijulikane umeacha alama ya kuishi kwako. Haleluya. Sasa kuna vitu vya msingi sana ambavyo lazima uvifahamu ili uyatekeleze maono yako. Tutakuwa na maandiko kadha wa kadha. Haya maono yanayofundisha ni ya kibibilia, ya kibibilia kabisa. Cha kwanza katika maono, lazima ujifunze kuto kukatishwa tamaa na mazingira magumu. Ujifunze kuto kukatishwa tamaa na mazingira magumu. Manake usikatishwe tamaa, kwa sababu maono ni kitu ambacho lazima ukitekeleze. Na unapotekeleza usitegemee kwamba itakuwa ni rahisi. Kutakuja na vitu vingi ambavyo vitakuzuia moyo wako usiwe na shauku ya kufanya. Lakini ujifunze kushinda mazingira magumu. Haleluya. Lazima ujifunze kushinda mazingira magumu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 11 25 hadi 27. Wakorintho wa pili, Korintho wa pili 11 25 hadi 27. Wakorintho wa pili 11 25 hadi 27.
Korinto wa pili 11 mstari wa 25 mpaka 27, Biblia inasema,
Sijui kama ngapi tuko pamoja pale. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 25 hadi 27. Wangapi tumefika hata tu? Ndio, soma.
maandiko yanasema, mara tatu nalipigwa kwa bakora,
Ndio. Soma vizuri msomaji wangu.
mara tatu nalipigwa kwa bakora,
Nimepigwa mara tatu kwa bakora. Na hiyo historia manake viboko alivyopigwa, kuna wakati amepigwa viboko 39. Huyo ni Paulo. Ndio.
mara moja nalipigwa kwa mawe,
Mara moja amepigwa kwa mawe, alichukuliwa akapigwa kwa mawe akafikiri amekufa.
mara tatu nalivunjikiwa jahazi.
Amepata ajali majini mara tatu.
Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini.
Ni pamoja na ile anapokwenda Rumi, alafu akavunjikiwa meli, alafu akataka kuumwa na nyoka.
Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi,
Ndio. Hatari za mito, hatari za majambazi.
hatari kwa taifa langu,
Ndio, hata ndugu wale Wayahudi
hatari kwa mataifa mengine,
na hata nje ya Wayahudi wa Yunani.
hatari za mjini,
Hata mjini kuna kata amekokotwa mpaka sokoni, anafungwa gerezani.
hatari za jangwani,
Hatari za jangwani,
hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo.
baharini, wale ambao walikuwa wapendi fundisho lake Paulo.
Katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi.
Ndio. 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 Ndio, mpaka 27. Haleluya, haleluya. Huyo ni Paulo. Huyo ni Paulo. Anaonyesha mapito ambayo ameyapitia ili afike mwisho wa maono yake. Mungu hakuiacha njia ya Paulo kuwa wazi. Kulikuwa na wanyang'anyi, kulikuwa na hatari, kulikuwa na ajali, kulikuwa na vita, kulikuwa na ushindani, kulikuwa na uadui, kulikuwa na njaa.
Lakini Paulo anaonyesha hakuwa tayari kuyakatia tamaa mazingira yaliyojitokeza mbele yake, kwa sababu alijua kilichowekwa mbele yake ndicho cha thamani kuliko mazingira anayoyaona. Aliona kile Mungu alichokiweka ndani yake ndicho cha kutekeleza kuliko mazingira yanavyomzuia asiende. Wakati mazingira yanapokuzuia, nataka uangalie kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako na ukitimize, ili maisha yako uyaone kwamba yanasonga mbele. Haleluya. Kwa sababu vitu hivi vipo tu, lakini kikubwa timiza maono. Fikisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu amewekeza vitu ndani yetu. Na kwa mazingira tunayosoma haya, kama Paulo asingekuwa na ufahamu, ulifika wakati ambapo angeketi chini, kwa sababu kila siku kuna kitu kinainuka. Kila wakati kulikuwa na jambo la kupinga. Kila muda kulikuwa na kizuizi. Lakini yeye alijitia nia kuyatimiza makusudi na maono aliyokuwa ameyaona anapokwenda Dameski. Kumbuka anapokwenda Dameski, maandiko yanasema kwamba akakutana na nuru ya Yesu. Alafu akapigwa upofu. Anania akaambiwa nenda, kuna mtu anaomba na siku tatu. Na akamwombea akimwambia, wewe ni chombo ambacho unatakiwa kulibeba jina la Bwana kwa mataifa. Ukisoma sura ya 13 ya Matendo ya Mitume, ndipo anapoomba wale walimu na manabii. Lakini Roho wa Mungu anasema nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Wakaondoka. Sasa kutoka hapo mpaka safari zake zote tatu za kiutume hazikuwa za kawaida. Ameamua kusummarize. Ameamua kufupisha tu mambo ambayo amekumbana nayo katika kutimiza maono ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Hutakiwi kukatishwa tamaa na jambo lolote, kwa sababu vinginevyo adui akisha kujua moyo wako ni dhaifu, atayapiga maono yako, atapiga juhudi yako, atapiga mwendo wako, mwisho utakaa chini, alafu hakuna sababu ya kuzaliwa. Haleluya. Lazima ujifunze jambo lingine, kwenda mbele siku zote, wala sio kurudi nyuma. Jifunze kwenda mbele daima, wala sio kurudi nyuma. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15, jifunze kwenda mbele. Jifunze kwenda mbele, usijifunze kurudi nyuma. Wako wanaojifunza kurudi nyuma. Hatujaitwa kurudi nyuma, tumeitwa kusonga mbele. Sema amina. Moyo wako ufanye maamuzi ya kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Hata kama kuna magumu, hata kama kuna uzito, hata kama kuna kukwama, jifunze kusonga mbele daima. Daima ni neno la msingi. Daima usirudi nyuma. Usiwe na akiba. Futa kwenye akiba yako wazo la kurudi nyuma. Hata ungebaki peke yako, hata rafiki zako wangekuacha, hata ndugu zako wangekuacha, hata wapendwa wangekuacha, jifunze kwenda mbele tu, kwa sababu hakuna atakayetimiza ulichonacho isipokuwa wewe mwenyewe muhusika. Hata mdogo wako, hata kaka yako hawezi, hata rafiki zako hawezi kutimiza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na ndio maana urafiki ni kitu kidogo sana. I'm telling you. Urafiki hata kama mnakula kijiko kimoja, lakini hamwezi kuambukizana alichonacho mwenzako, yani hapa hapa. Hata mngekuwa yani marafiki mmeshibana, lakini hamwezi kufanya kitu kimoja. Ukisoma maandiko yanasema hivi, Daudi na Jonathan walikuwa na upendo zaidi ya ule wa wanawake. Yaani walipendana kuliko vile upendo watu wanapendana mume na mwanamke. Walikuwa ni zaidi, ilikuwa ni zaidi. Intimate friendship, ulikuwa ni upendo, urafiki wa undani, intimate.
Hata wakati Daudi anapowindwa na Sauli, babake Jonathan, alisema nitakwambia ikiwa baba yangu amekusudia kukuua, nitakwambia uje ukae mahali hapo, kesho kutakuwa na sherehe. Atauliza huyu mwana wa Yese yuko wapi? Nitamwambia kwamba ameniomba, ameenda safari kidogo. Na nikiona babangu amechafukwa, nitajua alikuwa na shauri baya. Alafu nitakuja hapa, nitapiga mshale. Ukiona nimesema sio mshale uko mbele yako, ujue nakwambia kimbia, toroka, maana baba anataka kuangamiza. Na kweli kesho alipouliza yuko wapi Daudi, akamwambia aliomba kidogo, sasa hivi kuna sherehe. Akachafuka, akataka hata kumshambulia Jonathan. Akajua haya madhara yalikusudiwa juu ya Daudi. Akaenda akapiga mshale kule kondeni, akasema si huo mshale uko mbele yako, manake huko huko endelea kusonga mbele, kulikuwa kwenye mavichaka. Daudi akatokomea. Ndio chanzo cha kwanza kuindwa Daudi. Lakini ukisoma Daudi, kila wakati alikuwa na mawindo, alikuwa akitafutwa na vikosi, na wakati mwingine anatoka vitani anafika kwenye kitongoji chao cha Siklagi, ambapo wameacha familia zao ndogo, majeshi 400 hadi 600 wako vitani, wamepiga huko. Wanapokuja Siklagi wanakuta Siklagi ilishakuwa imeteketezwa. Lakini kuangalia masalia wakagundua hakuna mafuvu ya vichwa pale, wala masalia ya watu walioteketea. Wakajua wamechukuliwa, isipokuwa nyumba zao zimeteketezwa, wake zao na watoto wao vimeondoka. Na watu wakamgeuka Daudi, wakishaga meno wanajeshi ili kutaka kumshambulia Daudi, lakini Mungu akamlinda. Na watu wakalia, maandiko yanasema hivi, wakalia mpaka nguvu za kulia zikawaishia. Daudi akaona hiki kilio hakitasaidia, kwa sababu kuna jukumu amewekewa mbele yake. Maandiko yanasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Lazima ujitie nguvu mwenyewe kabla wengine hawajakutia nguvu. Sema amina ya kutosha. Punga mkono pale ulipo. Nataka nikwambie hakuna atakaye kutia nguvu kama ujitii nguvu. Hakuna atakaye kutia moyo kama ujitii moyo. Hakuna atakayetembea kwa niaba yako kama hutembei. Hakuna atakayetenda kwa niaba yako kama hutendi wewe. Lazima mwenyewe utende. Daudi akajitia nguvu katika Bwana, kwa sababu ametiwa mafuta na Samuel. Na Samuel anasema Bwana amekupaka mafuta uwe mfalme. Lakini wakati huu sio wa ufalme wake, yuko mwingine anayetawala. Ila neno limetoka, utakuwa mfalme. Lakini ana vita, lakini anageukwa, lakini anakataliwa, lakini anashambuliwa. Hakikuwa kitu kwa Daudi. Nini? Aliyajua maono anayo. Yaani ukiwa na maono hauwezi kukata tamaa, kwa sababu unapelekwa na wimbi la kile ambacho unakiona. Ndio maana maandiko yanasema Mungu akawainulia nyoka wa shaba. Mungu aliweka maono katikati ya taifa la Israeli kwenye hema yao. Aliwapandishia nyoka wa shaba. Alijua ataona vitu vingi, maana zilikuwa kuna nyoka za moto. Sasa ili Mungu amtazame katika nyoka za moto, ilibidi ampandishe nyoka kule juu. Na akawaambia, mnapokuwa mnagongwa na hizi nyoka za moto, msiziangalie, angalieni nyoka wa shaba. Mkiangalia nyoka wa shaba, sumu inaondoka. Nataka nikwambie, iko siri kutimiza maono ukiwa pamoja na Kristo. Daudi akatembea. Hatimaye siku moja taifa la Yuda wakamtia mafuta. Daudi amepakwa mafuta mara tatu. Amepakwa mafuta na Samueli, lakini bado ametiwa mafuta kipindi cha Yuda, wanamchagua. Mwisho amepakwa mafuta na taifa zima la Israeli. Walipokuja kuungana wamfanye kuwa mfalme baada ya Sauli. Alitiwa mafuta vipindi vitatu. Mafuta ya kwanza yanamteua awe ametengwa. Mafuta ya pili yanamfanya kwanza kuwa mtawala kwa sehemu. Mafuta ya tatu Mungu anamkamilishia.
Lakini mafuta upako huo mara tatu ulikuwa na mapito yasiyo ya kawaida. Amewindwa na jeshi la Sauli mara kadhaa. Amekaa mapangoni mara kadhaa. Amekosa chakula mara kadhaa. Siku nyingine ameenda mpaka kwa Nabali. Alafu wale vijana waliotumwa kwa Nabali wakatukanwa na kusimangwa kwamba huyu ni mtoro anakimbia bwana wake. Lakini hapo haikuwa kizuizi cha kumfanya Daudi akae chini. Alikuwa anaendea ukuu wake. Liko jambo mbele yako, nakwambia yako ambayo Mungu ameweka mbele yako, lazima uwe na moyo mkuu. Jifunze kwenda mbele daima. Jifunze kusonga mbele daima. Usirudi nyuma. Haleluya. Haleluya. Kutoka 14:15. Kutoka 14:15. Kutoka sura 14 mstari 15. Mstari moja tu.
Kutoka 14 mstari wa 15, maandiko yanasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Ndio. Akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Haleluya. Mungu anawaambia waendelee mbele ambako kuna bahari. Mungu haangalii kama unavyoangalia wewe. Mungu anaangalia kama Mungu. Nakumbuka jambo la kwanza nimesema hivi, usiangalie mazingira magumu. Lakini nimesema tena jifunze kusonga mbele. Mungu anawaambia asonge mbele wakati mbele kuna bahari ya Shamu. Alafu nyuma kuna majeshi. Yaani wamezungukwa na vitu ambavyo vinaonyesha aliyewaambia mtoke kwenda nchi ya ahadi amewadanganya. Wanaanza kumtilia mashaka Mungu kwa sababu haiwezekani. Alianzisha safari ni mwaminifu, alafu leo hii mbele kuna bahari, alafu nyuma kuna maadui. Unajua nikwambie, kama kusingekuwa na maadui nyuma, Israeli wangegeuka. Kilichowaforce waingie baharini, waliona kwa nyuma kuna ngoma mbaya sana. Waliona kuna kitu kizito nyuma. Afadhali kutumbukia majini kuliko kurudi mikononi mwa Farao. Maana walijua hawatasalia, watafukiwa, watakufa wote. Ndio maana nasema hivi, uliona tufie jangwani? Sio kwa sababu anataka kuwaua Musa. Walijua anapokuja Farao atamalizia wote jangwani watoto wao. Wanasema afadhali tungekuwa na ukumbusho kule Misri kuliko kufia jangwani. Na Mungu alikuwa huku nyuma anajaribu kuforce wasonge mbele. Maana walikuwa watu wenye mashaka. Wameishi utumwani muda mrefu, tabia ya utumwa inawafuatilia. Yaani kuna watu maisha ya utumwa yanawafuatilia hata kama wameokoka. Huwezi kutimiza ndoto zako wala maono yako kama hujasimama imara, alafu kaanza ukaamua kwamba nasonga mbele. Hivi vitu ni maamuzi. Tena maamuzi yanayothibitika ya kujikana. Lazima ujikane. Usitafute faraja faraja, pana. Tunayo faraja tu ya Roho Mtakatifu inatosha, na Mungu wetu anatosha, alafu tembea. Sura za wanadamu zinageuka geuka. Waliokuchekea jana leo watakubadilikia. Walikuwa rafiki zako, wengine wamewasaidia. Na ndio maana kusaidia mtu usiweke akiba kwamba kuna siku atanisaidia. Saidia kama sehemu ya utumishi, lakini ikifika saa hawakusaidii, wewe mtake Mungu na nguvu zake basi. Haleluya. Sio kama tuko pamoja. Ndivyo maisha yanakwenda ya kimungu. Yaani mtu wa Mungu anatakiwa kuishi si kama na jamii hii. Hii jamii Mungu amewakusanya tu, lakini wewe mbele za Mungu uko peke yako. Labda na familia yako kama umeoa. Na Mungu anaangalia kitu ambacho kiko ndani yako, kwa juhudi yako anatimiza. Anasema waambie Wanaisraeli wasonge mbele. Huwa nikisoma maandiko mengine yananipa kushangaa Mungu ni wa namna gani. Alafu anamwambia Musa, inua fimbo yako piga. Alafu maji yakawa ukuta huku na huku. Unajua sio kitu cha kawaida. Tunaposema walitembea pakavu, pakavu penyewe pamezungukwa na maji. Maji mpaka lipo kwenye mawingu. Alafu ni pakavu gani hapo? Pakavu hapo kweli? Ambapo nafikiri kwamba Hivi maji yakirudi hapa ni kama mtu anatembea mgodini alafu anapiga mruzi. Yaani mgodini sio barabarani. Yaani hata kama kuna mpenyo, lakini yani wakati wote unajiuliza itakuwaje. Hata ukitoka ndio unaanza kuona maisha yapo. Lakini Mungu akawaambia ingieni humo. Wakaingia, maana huku nyuma anawafuata. Nataka nikwambie, ingia kwenye jitumbukize, tumbukia. Tumbukia ili usicheleweshe maono yako. Tumbukia. Wasingetumbukia kina Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu aliona watachelewa kuingia wenyewe kwenye moto, ikabidi wafunge kamba, wawatupe. Aliwasaidia. Kuna wakati Mungu atakusaidia wakutupe mahali fulani ili utembee. Yaani kuna wakati usilaumu tu watu. Kuna wakati Mungu atatumia watu kama na moyo mzito wa kuchukua akutupe, kwa sababu unapoteza mwelekeo. Come on. Ndio maana ukiwa rohoni hutakuwa na kila mtu anayekufanyia kitu kibaya ukafikiri kwamba ni shetani. No, wengine wanatumika. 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 Anaweza kutumika yote. Kwa sababu naacha njia. Sasa kina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na imani, lakini hawakuwa na imani ya kuingia wenyewe kwenye moto volunteer. Yaani kuvolunteer tu moto unawaka alafu wanasema mzee, kama ni hivyo basi kuliko tumwache Mungu wetu tunaingia kwenye tanuri. Hilo wazo alikuwepo. Nataka nikwambie hiyo imani walikuwa hawanayo. Ndio maana anasema hivi, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa kwenye moto. Na hata asipotuokoa, walijua pia anaweza kuteketea. Wakasema basi na iwe hivyo. Wakawafunga wakatupa. Wakashangaa amesimama hawateketei. Likatimia wazo la kwanza la kutokuteketea. Danieli naye alikamatwa, hakusema hivi basi kama ni hivyo mimi naingia kwenye tundu la simba, vyovyote vile iwage. Hiyo imani ilisalia. Ni jitu la imani nabii. Ilibidi wamchukue tupa kwenye tundu la simba. Mle ndio wakutana na simba. Kuna wakati utatupwa, lakini ni Mungu anatembea. Kuna wakati utaishiwa, lakini Mungu anatembea. Yaani Mungu msimpimie kama ni Mungu tu akuleta hela. Kuna wakati wa kuishiwa, huyo ndiye Mungu pia. Paulo anasema nilifunza kuwa navyo na kutokuwa navyo. Lakini siku ya kuwa navyo ni kama hukuwahi kula. Yaani siku ya kushiba ni kama hukuwahi kulala njaa. Faraja ya Mungu ni zaidi ya njaa unayosikia sasa. Na ndio maana anasema niwapavyo mimi sivyo kama wengi utoavyo. Unaweza kuwa umesota miaka 10, vyovyote vile hata 15, lakini siku ya kutokea Mungu wako anatokea kama jua, anaonekana anafuta kabisa giza. Sijui kama unanielewa. Mungu akutokee majira haya. Mungu anapotokea, anatokea ni kama vile hakukuwa na shida. Na hata ukisimulia watu mbele, hupati mtu yeyote ambaye analia, kwa kuwa anakuona kwenye hali ambayo hata jaribu unaloshuhudia ni kama nzushi. Lakini siku za jaribu lako ulikuwa sio mtu wa kawaida, ulinyauka. Unapoambia sijui nilikonda, nikakonda, nikabaki mifupa, alafu anashangaa unaposimulia haya kitambi kiko huku. Unafikiri utampata mtu akulia machozi? Labda awe chizi. Wanaangalia ulicho nacho sasa hivi. Mungu anafuta mambo ya kwanza na kuyafanya, anasema nayafanya yote kuwa mapya. Nayafanya yote kuwa mapya. Kuna kipindi cha Mungu kuwasaulisha watu wake tabu zao. Wakisha kustahimili, Mungu anatoa milango. Mungu atoe mlango, Bwana atoe nafasi. Kwa kuwa unasonga mbele, Mungu atokee. Maono ni kusonga mbele, kwenda mbele tu. Tumefika hapa tulipo kwa sababu tunaenda mbele. Iwe ni kwamba maisha umeshuka au umepanda, lakini kikubwa unasonga mbele. Hiyo kwamba umesalia na akiba au hauna akiba, lakini kikubwa umesonga mbele, unaendea safari. Haleluya, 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 haleluya.
Niko hapa nataka kuchukua ile microphone, ndio mbaraka wangu. Ni kweli hapa katikati hakuna maiki, lakini kibaya ni kukaa, siwezi kufikia pale. Kikubwa ni kutembea. Uwe na nguvu, usiwe na nguvu, uwe nacho, hunacho, mema yako mbele yako. Kwa hiyo nitajikokota tu, hata kama hatua haziendi, lakini nitazinyanyua tu, kwa sababu nikisimama nafia hapo, lakini nikifika pale kuna vicheko vyangu. Nitatembea tu, hata kama nimechoka, sina wa kunishika mkono, hata kwa kutambaa nitatambaa, lakini nachokiona mbele yangu ndiyo maono yangu. Siku ya siku nakuta nimekamata ile baraka yangu, na furaha yangu inarejea, na amani yangu inarejea. Bwana rejeshe kitu ambacho kimekusumbua muda mrefu. Bwana rejeshe, lakini songa mbele. Usijifunze kukaa na kujadili kurudi nyuma. Shetani atapata udhaifu wako hata katika mazingira namna yote. Na wakati mwingine utajiwekea mtego. Unataka kurudi nyuma ukitegemea wazee kanisa au viongozi watakutembelea. Unakaa nyumbani kwamba hivi, mimi nimekata tamaa, basi sisongi mbele, na kiwage cha kuwa vyovyote itakavyotokea. Ukitegemea atakuja mtu aseme hivi, Bwana kwa nini umekaa? Unakuta hawatokei, hujapotea. Alafu nani ni mjinga? Wewe mwenyewe. Kwa sababu hakuna atakaye kutimizia maono, wala sio hawa, wala sio wale, wala sio wale, ni wewe mwenyewe. Bwana akupe kuyaelewa haya. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu kingine, usiwe na uchungu moyoni mwako. Usiwe na uchungu moyoni mwako. Kitabu cha Kutoka sura ya 6. Kitabu cha Kutoka sura ya 6. Hebu soma ule mstari wa 9. Kutoka sura ya 6 mstari wa 9.
Kutoka sura ya 6 mstari wa 9, maandiko yanasema, Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu.
Ndio. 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 Yaani watu hawa kilichokuwa kinamfanya wasimsikilize Musa haikuwa kwa sababu Musa anamchukia. Ilikuwa ni mapito aliyopitia. Unajua mtu mwingine anabadilika tabia kulingana na maisha aliyoyapitia, ni magumu, amekosa faraja. Na wakati mwingine kibaya zaidi, kuna watu ambao anashambuliwa kila mahali. Akienda huko anashambuliwa, akienda kule anashambuliwa. Kibaya sasa anakuta anaingia na kanisani anashambuliwa, wapendwa anamshambulia, sijui wapi anamshambulia, alafu anajitengenezea, tunasema tabia isiyokuwa ya kwake. Tunasema tabia ya kujihami. Kuna kisamaki fulani kinaitwa korokoro, unakifahamu? Kina miiba fulani miwili, huku hakuna samaki. Kina miiba fulani miwili. Ile miiba ikikuchoma ina sumu kidogo tu. Lakini wakati hakuna mashambulizi, ile miiba inalala kabisa, ila kikihisi kuna kitu fulani, hata nyoka hawezi kula korokoro, amekufa. Kikipanua ile miiba, hata wewe ungeamua kukunja hivi, utavunja. Hakiwezi kurudisha kwa sababu ya nguvu yako. Wako wadudu wengi, wako wanyama wengi, hata nungunungu anarusha miba, miba inakwenda kabisa hivi, kwa sababu kuna mambo anayoyapitia ambayo yanamchosha. Akienda huko mashambulizi, akienda pale mashambulizi, akienda kwa ndugu mashambulizi, akienda kwa wapendwa mashambulizi, anatengeneza tabia isiyo ya kwake. Na ndio maana tusiwatengenezee watu tabia ambazo sio za kwao. Ndio maana sisi tuliokoka anasema tupendane, kwa sababu kwa njia ya kuchukia watu utatengeneza tabia ambazo hakuwa nazo.
Inafika mahali wanachoka. Yaani mwanadamu ana tabia ya kuchoka, na akichoka itategemea ataitikia tabia gani, ama ataamua kufanya chochote, ama ataamua kuwa mkali. Usimguse. Unaongea naye jambo dogo unakuta amepanda juu. Pia unajiuliza jambo hili hili. Hapana, kuna vita anapitia. Kuna mambo anapitia. Moyoni mwake kuna uchungu. Lakini kwa mtu wa Mungu nikwambie leo hii, Yesu yupo hai. Roho Mtakatifu tunaye. Kama kuna jambo linakuumiza, nenda mbele za Bwana ili lisije likawa kizuizi kwa ajili ya mwendo wako. Yuko Mungu. Sasa hawa wameletewa habari za ukombozi. Kizuizi ni maumivu ya utumwa miaka 430. Wana historia ya utumwa. Na anaongea nao hawa wote ni wazaliwa. Wazaliwa ambao ndio, yani ndio hawa wamekaa kule 430. Alafu anawaambia habari za kwamba mnatoka. Unafikiri habari hizo ni rahisi kama unavyofikiria? Ikiwa leo hii tu wewe unaambiwa Mungu atakubariki, hujabarikiwa miaka 3, alafu habari hizo zinaonekana wachungaji wana marudio marudio ya kusema utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa. Anasema huu ni mwaka wa 3 sasa. Sasa miaka 430 unasikia ujumbe ule ule. Unaweza kufikiria hata kuchukua miaka 430 kwamba iko siku mtatoka. Iko siku mtatoka. Miaka 430 hivi unaweza kuhudhuria ibada ya namna hiyo? Mwisho nafika mahali unakaa kanisani kama picha kwa sababu tu umelenga kituo. Wako watu wanakuja hapa asema hivi, tumeambiwa pokea baraka, pokea baraka. Wanakuja semina, mtabarikiwa. Nimetoa na sadaka yangu na bahasha zangu. Nataka nikwambie sadaka ni kitu gani? Yuko Mungu anayebariki. Anataka tu Mungu uwajibike, lakini Mungu anataka uangalie mbele. Alafu Mungu hapendi uwe na uchungu, ili maana uchungu unaondoa imani. Unapokuwa na uchungu, kiasi cha imani kinaondoka. Imani inashindwa kufanya kazi. Haleluya. Haleluya kanisa. Unapokuwa na uchungu, Biblia inaposema msiwe na uchungu mioyoni mwenu, Mungu anajua hamtaweza kuwa na imani. Unapokuwa na uchungu unahesabu mabaya tu, huwezi kuyaona mema. Uchungu unaondoa imani. Na ndio maana jitu la imani halina uchungu. Na sisi ni majitu ya imani. Kuokoka ni kuwa na imani. Hakuna imani zaidi ya hapo. Na kama na uchungu, weka pembeni. Na kama na maumivu, weka pembeni. Anzisha safari tena. Na ndio maana wale wachezaji wamewekewa nidhamu, wachezaji wa mpira soka. Hata kama amemkanyagia kwa juu akaanguka, hawezi kutoka pale chini amtandike ngumi huyo aliyemkanyaga. Haipo. Ni ile hii mipira ya umu mitaani, lakini mipira ya kimataifa ile, hata angevunjwa mguu hawezi wale upande wa timu yake waanze ngumi na huyo ambaye amemkanyaga huyo. Hapana, isipokuwa tu kadi nyekundu inatolewa kwa aliyefanya kosa hilo. Kama kosa ni dogo, njano. Lakini wale wote wapo ambao wangepigana, lakini wana shabaha. Maana wakianza kupigana uwanjani wanaweza kufungia ile timu mwaka mzima wasiwemo kwenye mzunguko wa mchezo. Sasa faida iko wapi? Na wao wanataka kuonekana washindi. Kuna vitu usichukie chukie. Kuna vitu siendekeze hasira hasira. Ndio maana maandiko yanasema hasira isikae kifuani, na anasema hasira inakaa kwenye vifua vya wapumbavu. Maandiko hayatukani, yanajua kabisa unajipunja unapokaa na hasira kwenye kifua chako na uchungu, unazuia chemichemi za uzima, unazuia Roho Mtakatifu kutembea, unazuia Mungu kutembelea. Funguka leo hii, anza kuelekea kwenye maono yako. Moyo wako uchangamke. Iko siku Daudi alipokuwa amenyimwa chakula, ukisoma Samueli, amenyimwa chakula na Nabali, ameenda kuomba, lakini kule kukataliwa anaanza kukumbuka, anasema hivi, kumbe ilikuwa ni bure kuyalinda yote yale Nabali, ilikuwa ni bure.
Sasa naamuru vijana wake, vaeni panga, hakitambakia chochote Nabali na urithi wake. Maana yake anachukua hasira za kibinadamu. Daudi ana ahadi mbele, lakini ni mtu wa hasira. Na ili kosa alikuwa anataka kulifanya ambalo lingezuia mlango wake. Kuna makosa unaweza kuyafanya alafu yakazuia mwendo wako, yakazuia maono yako. Usikubali kufanya makosa ambayo yatamfanya Mungu akuache. Anaondoka kwenda ili akaue nyumba ya Nabali kwa kuwa wamemnyima chakula. Lakini Mungu akamuinua mwanamke mwenye hekima, mke wa Nabali, Abigail. Alitaka msaidie. Maandiko anasema Abigaili naye aliposikia habari za mtumwa anasema hivi, bwana wangu, mama, hapa takuwa salama. Kwa haraka nikwambie, watumwa wa Daudi walikuja kuomba chakula kwa bwana wangu, lakini amewakejeli na kwa yake. Madhara yamekusudiwa kwenye nyumba hii, ninavyomfahamu Daudi. Lakini mali zetu hivi, Nabali anakata manyoya kule, wale kondoo, aliyewalinda wale kondoo ni Daudi, kwa sababu alipokuwa akikimbia kimbia kumkimbia Sauli, alikuwa ngome yetu porini. Anapojificha huko, waliotaka kuja kutushambulia kama ni simba au chui au fisi, Daudi aliwapiga. Leo hii amefanya makosa bwana wangu kumnyima chochote. Aliposikia Abigaili akaweka mikate yake pale na nini, akasema usinipunguzie mwendo, twende. Anakuta na kwenda, wanafika kwenye kilima mwinuko hivi, ile kupanda tu, Daudi huyo hapa na Abigaili huyo hapa. Akashuka akapiga magoti, anasema bwana wangu, haya yametokea, mimi nilikuwa sipo, lakini tafadhali mume wangu namfahamu na jina lake kama lilivyo, hana habari na mtu, anaitwa Nabali. Samahani, chukua mkate huu, lakini pia Mungu anakuwazia mema mbele, usiwe na hatia ya damu ya Nabali. Shusha hasira, ondoa uchungu. Daudi akasema, ishukuriwe hekima yako wewe mwanamke, kwa sababu umeniokoa na mikono ya damu. Umeniokoa na mikono ya damu. Nilikuwa nikosee. Nilikuwa nikosee. Kuna makosa ambayo yanaweza kutokana na uchungu, uchungu tu. Maumivu ya moyo yanaweza kusababisha ukosee. Una tabia nzuri tu, lakini ukiruhusu uchungu, adui atautumia. Ni mtu mzuri, unafanya mambo makubwa, lakini ukiruhusu tu uchungu, adui atatumia, kwa sababu anasema wala msimpe nafasi ibilisi. Usitoe nafasi. Makwazo yapo, maumivu yapo, lakini nachokuambia usiwe na uchungu. Mungu anakwenda kufungua milango iliyofungwa juu yako. Usiwe na uchungu, Mungu anakwenda kukupa milango. Amini. Hawa wana miaka 430, kisha Mungu anawatokea. Mwisho Mungu anawatokea. Mwisho Mungu anawatokea. Unafikiri Mungu aliyewatokea watu wa miaka 430 walikuwa wanaangalia mbele? Mungu ameahidi atawatoa. Huwezi kuwepo kwenye ukumbi huu, huwezi kuwa ndani ya Yesu alafu Mungu akuache kama ulivyo. Maandiko hayana ushahidi huo. Anasema wote waliolikimbilia watakuwa salama. Anasema wanaomwamini Bwana hawatatayarika, hawataishia kwenye kuaibika. Unaweza kupitia kipindi cha aibu, okay. Tumeona mambo ya Paulo, anaonyesha kabisa kwamba amepitia vipindi ambavyo vina taabu ndani yake, lakini kule mwisho anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Amekamilisha safari, anasema nangojea taji, kwa sababu alisimama kwenye njia, alisimama kwenye lengo. Lazima kila mtu arudi kwenye maono. Sema amina. Sema amina. Punga mkono pale ulipo, punga mkono pale ulipo.
Lakini jambo lingine, uwe mtu wa mapambano. Uwe mtu wa mapambano, uwe mtu wa kupambana. Mapambano hayo sio ya kupambana na watu, ni lugha tu. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 19:17, uwe mtu mpambanaji, ni lugha zile za vita vya kiroho. Hatuzungumzii mapambano ya kushindana na watu. Wafalme wa Kwanza 19:17.
Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 17, maandiko yanasema, na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua,
Ndio. Ndio. Akiokolewa na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua.
na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua.
Wa Yehu, Elisha atamuua. Kwa hiyo Mungu aliweka watu watatu, Hazaeli, Elisha, Yehu. Hazaeli, Yehu, Elisha. Na huu ni wakati ambapo Elia anaondoka, anasema nenda mtie mafuta Hazaeli na Yehu na Elisha. Hawa watakuwa wapambanaji, maana Elia anaondoka. Na anasema atakayekuwa amepisha huyu bado huyu atakuwepo, atakayepisha huyu bado huyu atakuwepo. Kipisha Hazaeli atakuja Yehu. Ukikosekana upanga wa Yehu, Elisha atammalizia. Mungu anataka ili kutimiza maono yako uwe mpambanaji. Sema amina. Sema amina ya kutosha. Wangapi ananisikiliza vizuri? Uwe mpambanaji. Uwe mpambanaji. Na sisi katika maandiko ukisoma katika Korintho wa pili 10 ukianzia 3 pale anasemaje? Nenda mpaka 5.
Sura ya 10 kuanzia mstari wa 3, maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ndio. Sisi kanisa, unajua vita vinategemea watu waliishi kizazi gani. Na ndio maana pia hukumu mbele za Mungu, watu watahukumiwa sawa na kizazi walichokuwa wameishi. Kuna kipindi ambacho watu waliishi katika giza, watahukumiwa kwa nuru iliyokuwepo kipindi hicho kwao, kama ni dhamiri kwa dhamiri, kama kwa sheria kwa sheria, kama kwa neema kwa neema. Endelea kusoma.
Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio. Si za mwili. Haleluya. Endelea.
5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
Ndio. Tukiangusha mawazo na kila kitu.
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Haleluya, haleluya. Sasa nikwambie kwamba kipindi tunachoishi sisi ni kipindi ambacho silaha zetu sio za mwili. Kwa maana nyingine, hata kujitahidi kutumia silaha za mwili hauna vita, hata kama unafanya vita. Kujitahidi kushindana na huyu kimwili, haujapigana bado kwenye kipindi chetu, na bado hujamtisha shetani, isipokuwa unatengeneza uadui. Yaani unapokuwa unaanza kumchukia huyu, unatengeneza uadui, lakini vita umeviacha mbali sana, na shetani hujamgusa. Na hakuna sababu ya, kama hujui kwamba hivi ni, kama hujui kwamba hapa anapigana, afadhali uache vita, unaopoteza muda. Yaani kujaribu huyu kushindana naye, najua unachokifanya juu yangu, naelewa, unafanya hivi na hivi, haitasaidia. Kwa sababu anasema tukiteka nyara fikra zipate kumtii Kristo, vita vyetu kama mtumishi wa Mungu, vita vyetu si vya mwili na silaha zetu si za mwili. Na ndio maana kanisa bado ni kwenye somo la maono. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kanisa halitakiwi kuingia kwenye mgogoro na mtu yeyote. Unachelewa kusafiri, Unachelewa kwenda unako kwenda. Yesu akawaambia wasibebe chochote, ila wakifika kule mbele nyumba yote waingie wakiwakaribisha wa vile vilivyo vya kwao. Anaposema usibebe chochote, alijua anaweza kubeba makorokoro na mazagazaga. Katika wokovu hakuna vitu vya kubeba, hakuna kubeba hasira wala uchungu wala makwazo. Unatakiwa kumbeba Yesu peke yake. Kwa kuwa umembeba Yesu, umembeba Yesu, kwa kuwa umembeba Yesu, utakuwa salama. Devota. Usibebe vilivyo vingi, nakwambia leo hii. Yaani kuna watu wa Mungu wanatabika. Mimi nikifikiria nilikotoka na wokovu, nilianza kuchukiwa ili mbele kule nisianze kwanza kubagua makundi. Mimi Mungu alinifundisha. Nilikataliwa na wazazi wangu wa kunizaa na ukoo wangu. Sasa ni uzushi kwenda kuwachukia majirani wakati hata baba zako wamekukataa. Mungu alianzia na wanyumbani mwangu ili kule ionekane ni kawaida. Sasa ukianza kuwachukia sana wale wakati baba yako na ndugu zako wamewahi kukufukuza, kule utakuwa umeamua kufanya kitu ambacho sio chenyewe. Maana kama ni hivyo basi ungepambana na wazazi wako. Mungu alianzia hapo ili autengeneze moyo wangu, ili aupruni moyo wangu. Kama nilivyoshuhudia mara nyingi, sitaacha kushuhudia. Nilikuwa mtu mwenye hasira. Siku moja nilimpiga huyu mtumishi wa Mungu. Simama mtumishi wa Mungu. Alikuwa ameniudhi, nikavua kiatu nilimpiga nacho kichwani. Nikaanza kuona pepesuka ni kama nataka kufa. Huruma zikanijia. Nikajua nisije mdogo wangu. Leo yuko hapa. Hasira, nilikuwa na hasira. Lakini Mungu anataka kunitumia jitu la hasira. Mimi nilikuwa sipigani na mtu na sikuwa na historia ya kupigana kule kijijini. Lakini kila niliyempigana naye nilimpiga vibaya. Sikuwa na historia. Uende niwahi kupigana na watu wanne, lakini hawa niliwapiga vibaya. Nilikuwa sipiganagi mimi. Hasira. Sisi tukuze hasira. Paka nimeokoka. Ninampenda Yesu, ni Bwana Mwokozi wangu, lakini hajaokoa hasira yangu. Wako watu kuna maeneo wamesema Yesu tembea hapa, lakini huku siguse, huku tusingiliane. Huwezi kufika. Lazima usalende, surrender. I surrender all. I surrender all. Oh, unto Jesus, precious Father, I surrender all. Surrender. Unajua safari ni nzuri ukisurrender. Oh my God. Hallelujah. Woo! Nikakwama, maana Mungu anataka kunitumia kama hivi. Sasa kama na mahasira yale na jamii ndio hii. Haiwezekani. Yaani hapo itakuwa hapatoshi. Kwa hasira zile haiwezekani. Yaani humu itakuwa ni kivumbi. Kila baada ya ibada fulani na fulani na fulani fulani mbaki baada ya ibada kwa kuwa mmenisema. Ah, come on, hiyo sio kazi ya Mungu sasa. Huo ni uwanja wa fujo. Kristo ni amani yetu. Haleluya. Jumapili nyingine fulani na fulani fulani, mama fulani fulani, nimesikia nyinyi mna agenda kuhusu mimi. Hiyo sio kazi. Na huko sio kuokoka, na huo sio uchungaji. Labda kama ni kuchunga mbuzi, lakini kuchunga watu haiwezekani. Kuchunga watu kunahitaji roho ya Mungu, kicho, upole, utulivu, ndio kuchunga. Kuna wengine wanakanyaga mpaka kichwani. Ah, hebu acheni. Hivyo anapocheza kina gradi narukia kwenye miguu na nini, unaweza kuchukua kofi. Tukikuona hivyo tunashangaa. Ah. Tena amekuja tu alikuwa anachezea matope pale. Unakuta kwenye umevaa kama hivi umetoka kanisani. Baba na matope. Eti ndio nakunja ngumi. Baba nini? Ah. Umepiga za huku kwa gradi pili chini. Ah, ah. Eh? Na kukanyaga mimi. Ah. You are cheesy. Yuko roho ndani ya watu wa Mungu. Haleluya.
Nawaambia vitu ambavyo vitafanya mtembee. Mna maombi mengi, ni kweli, mnajituma, lakini maono yanatakiwa kujiacha. Kaa uwe free. Hakuna atakaye kudhuru. Anasema ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye haki? Hakuna. Na vita vinatoka wapi? Yakobo anasema si katika tamaa zenu mnashindana, mnauana, mnaombeana maombi makubwa, mnafunga na kuomba, nafikiri umefunga, kumbe unamwombea mpendwa amekuudhi, unataka afe. Umewahi kufa wewe? Umewahi kufa? Kufa kwanza afu uone uchungu wa unayemwombea afe. Alafu katika kifo cha mtu hakuna anayepataka faida. Unajua kuna vitu vingine wanasema hivi, yule alimkosea fulani, yule alimkosea, yule alimkosea mtumishi wa Mungu, ndio maana amekufa. Yaani katika vitu ambavyo mimi Mungu nimemuomba wale walionikosea wasife, kwa sababu usicheze na kufa. Mimi najua kama una moyo mkuu, kwa nini Mungu awaue watesi wako? Vinginevyo Mungu amekutetea kwa sababu una madai mengi ya hatari. Lakini ukiwa kama Daudi, Mungu anatembea na wewe tu. Ukiwa jitu la imani, kwa nini utake mauti nyingi? Anakosea huyu afe. Yaani alimkosea yule akafa, alimkosea yule akafa. Unafikiri ni sifa? Mimi nimekataa. Na Mungu ananifahamu kwa sababu kufa kunauma. Hata mwenyewe leo hii unaposikia mauti unakimbia kwa mchungaji, naomba kemea roho ya mauti. Kwa nini usife? Wenzako wanataka wafe. Kwa nini wewe usife sasa? Unajua uwe na logic unapodai kitu kimtokee mtu mwingine, katika ile golden rule, katika ile sheria ya dhahabu, katika Mathayo 7:12, hiyo inaitwa golden rule, ni sheria ya dhahabu. Mathayo 7:17. Yaani ambacho unataka kimtokee mwingine, lazima na wewe uwe unaona kinaweza kukunufaisha. Sio wewe unakiogopa alafu mwingine unataka kimtokee. Huo ni ujangili. Mathayo 7:12. Ndio.
7:12 Mathayo,
Inaitwa sheria ya dhahabu, golden rule, ndio.
Biblia inasema, basi yoyote uyatakayo
Ndio. Yoyote,
mtendewe na watu.
Soma vizuri.
Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu,
Yoyote mnayotaka watu wawatendee.
nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hivyo ndivyo Torati na manabii.
Hiyo ndio Torati na manabii. Vile ambavyo mnataka watu wawatendee, na nyinyi mwatendee hivyo hivyo. Ukitaka wengine wafe kwa sababu una uchungu nao, basi na wewe tamani kufa. Yaani mtendeane. Unajua Biblia hii ni kubwa sana. Na ukisha kuwa mkubwa, vitu kama hivyo huwezi kushughulika navyo. Kwa sababu mnazuia njia. Na kuna maombi mengine Mungu asikilizaje. Unaweza kutumia hata siku ngapi nafunga na kuomba. Biblia imeruhusu kama ni wachawi kuwashambulia kwa sababu ni maadui, wachawi. Lakini sio wapendwa. Yaani nikwambia hata kama mpendwa humu mnamwona mdhaifu lakini ni mwana wa Mungu. Anasema ni nani wewe unayemhukumu mtu wa mwingine, mtumwa wa mwingine? Hamaanishi kwamba tusiwashughulike watu wanaotenda dhambi. Anamaanisha ule wokovu anayetoa ni Mungu. Na kama Mungu amempa mtu wokovu, alafu wewe unadai mauti, na yeye anajua Yesu ni uzima. Huyu huyu mdhaifu anajua Yesu ni uzima wangu, ameacha ilizi, alafu wewe unatuma maombi kwa sababu amekuumiza, alafu akafe. Unafikiri atakufa? Utaishia kukonda mpaka mbavu zitoke. Alafu utajigundua ni muuaji. Yakobo anasema nyie mnaua. Na ndio maana ni kuomba katika roho. Kama unaona una roho ya kisasi, jifunze kuomba kwa lugha, ili roho akuombee. Na unapoomba ukiwa na hasira, usifikiri unaombea chochote, unajiombea mwenyewe. Anasema nenaye kwa lugha, asemi na watu, anasema na Mungu. Sasa kama anasema na Mungu, alafu wewe una kesi na Mungu, lazima akusaidie kwanza wewe. Kwa unaponena inawezekana roho anasema hivi, acha acha hasira, acha acha acha. Rika bosi kabo. Rika acha acha hasira, acha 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 hasira, acha acha. Na wewe unafikiri umejaa Roho Mtakatifu, kumbe anazidi. Maana kazi ya Roho Mtakatifu pia ni kutakasa na kubadilisha na kuumba. Anasema kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho.
Hawezi kukutumia kama hajakuzaa. Haleluya. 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 Kwa hiyo maono yanahitaji mtu aliye free. A free man. Maana wafungwa hawana maono. Wanatumikia kifungo. Mnanielewa? Unaweza ukawa na maono tele, lakini ukiwa gerezani hauwezi kwenda kuyatimiza mpaka utoke. Sasa Mungu ameweka vitu gani ndani yako? Hilo ndio swali kubwa. Haleluya. Sasa anasema hatupambani kwa mwili. Hatupambani kwa mwili. Tunapambana kwa Roho Mtakatifu. Silaha zetu si za mwili. Kwa uwe mtu mpambanaji, uwe mwombaji. Uwe mtu mpambanaji, uwe mwombaji personally, individually. Kila mtu binafsi, peke peke. Jitengenezee, kwa sababu unafanya biashara, unataka kufika wapi? Unafikiri biashara ya mchungaji ataiombea kila siku biashara yako? Kuna wakati mchungaji aombea kabisa biashara za watu. Ndio nakupa siri kwamba kila siku Mungu linda biashara za watoto wako. Itakuwa maisha ya biashara. Huwezi kuishi kwa maombi ya kuombea wafanya biashara tu. Iko siku napewa mzigo kama hivi, siku mbili zilizopita zile watumishi kanisa tulikuwa tunaombea taifa letu na viongozi. Unaona? Roho ni hivyo hivyo. Kuna vipindi Roho Mtakatifu anaugua kwa ajili ya kuzaa wachanga, kuzaa watu wa kuokoka. Yaani hausikii kumwombea mtu biashara. Hausikii mtu kumwombea ulinzi. Unaombea tu Mungu okoa. Sasa ndio usipoomba ulinzi, unategemea mchungaji ananiombea ulinzi, siku hajaomba ulinzi. Alafu achawi anakuja. Jilinde, jiweke mahali ambapo utakuwa salama, ili ufike mahali ambapo Mungu anataka ufike. Adui atakuzuia, lakini kwa njia ya kuwa mpambanaji, ya kuwa mwombaji, utapisha siku zako za mateso, utapisha siku zako za hatari. Ziko nyakati za kutisha na za hatari, lakini ukiwa mwombaji Mungu atakuhifadhi. Sema amina. Sema amina. Na ndio maana mara nyingi nasema hivi, maombi, maombi, lengo ni kutengeneza tabia binafsi. Lengo ni kutaka tabia binafsi, watu waache kuwa tegemezi. Ndio maana mchungaji anasema hivi, Ijumaa siku ya maombi, jitokeze, kwa sababu lengo la mchungaji sio tu kuombea wewe, anataka kutengeneza tabia. Ifike mahali kila mtu ana tabia inayomfaa kumtoa. Haleluya. Lakini jambo lingine tena, fuata maelekezo ya Mungu. Fuata maelekezo ya Mungu. Fuata maelekezo ya Mungu. Ukisoma maandiko kitabu cha Ezekieli 37, tusomi Ezekieli 37 1 hadi 10. Na ukisoma Yohana 2 1 hadi 10 Injili. Na ukisoma Luka 5 1 hadi 5. Katika Ezekieli 37 utaona habari za Mungu anampeleka Ezekieli katika roho, anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanipeleka katika bonde lililojaa mifupa, katika ule uwanda. Anasema, je, Ezekieli, mifupa yaweza kuishi? Anasema wajue wewe Bwana Mungu. Na Mungu anaanza kupa maelekezo, tabiri juu ya mifupa hii, uiambie, anaiambia. Mwisho anatokea nyama, ngozi, vyote, mishipa, nyama na ngozi, pumzi hamna. Anasema tabiri ya upepo, anatabiri upepo, njoo wapuuzia waliouawa. Mstari wa 10 anasema hivi, wakasimama jeshi kubwa mno wakaishi. Mstari wa 10. Sasa anasema hawa ni wale ambao ni Israeli ambao matumaini yao, pale mstari wa 11, so, 11, 37 11. Ni wale ambao matumaini yao yamewapotea, yani hayo makaburi. Anasema ni wale ambao matumaini, wamepoteza tumaini, Ukipoteza tumaini huwezi kufika mbali na maono yako. Soma
11 maandiko yanasema 37 Ezekieli.
katika 37 sura. Ndio.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Akaniambia. Ndio. Ndio.
Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea,
Usema. Ndio. Wamepoteza matumaini, ndio.
tumekatiliwa mbali kabisa.
Tumepelekwa utumwani.
Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu
Basi. Ndio. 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 Nitafunua makaburi, sio kwamba tawafufua, hapana. Yaani imefikia mahali mioyo yao ni kama waliokufa. Anasema hivi, nitawahuisha. Nitawahuisha, nitafufua makaburi, nitawahuisha. Ndio.
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
Kutoka katika hali ya kupoteza matumaini. Ndio.
enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Ndio. Haleluya. Mungu anaonyesha atawarejesha. Asante. Kumbuka Ezekieli ni nabii ambaye ametabiri wakiwa uhamishoni Babeli. Isaya, Yeremia na wengine walitabiri lakini hawakwenda Babeli. Danieli na Ezekieli ndio waliokuwa uhamishoni kule wakitabiri juu ya lile taifa. Mungu aliwaacha kule Danieli na Ezekieli. Sasa natabiri katikati yao, anawaambia hivi, Mungu atawarejesha tena. Kwa sababu lengo la Mungu ilikuwa sio kuwapoteza. Lengo la Mungu ilikuwa bado kuwapeleka mahali alipopaahidi kwa Ibrahimu. Sema amina kubwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna eneo Mungu anakupeleka. Kuna nafasi Mungu anakupeleka. Komaa. Komaa kibishi. Komaa kibishi. Ibu. Kwa sababu kuna vitu usipokomaa vitakukomalia. Lakini ukikomaa vinayeyuka. Kanisa tupo. Kanisa tupo. Usipokomaa vitakukomalia. Lakini ukikomaa vinaondoka, vinayeyuka kwa sababu umekomaa. Lazima ukomae kwenye biashara, komaa hata kama haiendi, komaa tu, wakuone chizi, komaa. Kama kuna watu ambao zimefiatuka ni watu wanaokwenda machimboni. Wachimba dhahabu, madini wale. Yaani kama unaona, yani ni kama machizi. Anaweza miaka 6 hajawahi kuchimba hata, lakini kila siku anatoa kifusi na kuchekecha, chekecha, chekecha, chekecha. Wanachekecha tope lote, hawapati hata hiki. Wanaingia tena. Mimi najiulizaga, dunia hii Mungu ameweka karama. Mnabeba udongo mnarundika hapa, mnaanza kuchenjua, alafu hampati. Mnakuja kuambulia tumadini tudogo tu 60,000. Na mko 7. Mnachukua 10,000 10,000 au 8,500. Mnaingia tena kubeba kifusi kingine. Lakini siku mkikomaa kibishi, siku likiwatokea jiwe, mnarudi mpaka nyumbani. Bwana akurudishe mahali pako. Naongea na wewe, Bwana afanye jambo jipya. Mungu afanye kitu. Siku wanakuta jiwe hili tip, wanaona kabisa limekaa vizuri hapa. Wote wanaacha sururu. Wanakaa pale wanaanza kuimba nyimbo. Maana wanajua hili jiwe haliwezi kutoroka. Wanajua hapa ni milioni 250. Wanapolichukua pale, wako 4, 5, wanajua kila mtu ana milioni 50, tuendage na mjini, napitia na kagari ka milioni 7 na nyumba ya milioni 15, alafu nabaki na milioni 30. Mtaji imetosha. Lakini amekomaa kibishi. Kanisa liruhusiwi kuvunjika moyo wala kukata tamaa. Baraka za Bwana zipo na mwendo wetu upo. Wala usimwambie Yesu mbona huoni kwako kwamba si, yani huoni si kitu kwako kwamba tunaangamia. Wala usiulize maswali hayo. Yesu yupo. Utaangamia saa ngapi?
Sio kitu kwako kwamba tunaangamia. Yesu akawaangalia akaona wanaishi tu kwa kufa, wanaishi tu kwa kuangamia. Wanajua tu kukiwa na msukosuko baharini lazima boti izame. Hapana, sio lazima. Hata kama unapita kwenye msukosuko hivi napoongea hapa, Yesu anyooshe mkono juu ya mawimbi ili maono yako yatimize. Kama una msukosuko kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye ufugaji wako, msukosuko utaondoka. Komaa kibishi. Komaa kibishi. Kata salabo. Hey, mimi nilipoacha kazi nilianza maisha ya kuombaomba. Kuna siku nalalia mua kabisa, mua. Nakula mua nalala. Alafu Mungu akawa ananinyima chakula ili nifundishe kula. Kuna wakati kama sio muombaji Mungu atakunyima unga ili uwe unafunga hata bila hiari. Anajua huyu akiwa na chakula hafungagi. Kwa hiyo utaanza kupungukiwa chakula ili uwe nafunga bila maombi. Mwisho utaanza kuingiza na maombi. Nikaishi, kaanza huduma. Alafu nataka kujenga, alafu sina cha kufanya. Nachukua chape. Napata hela kidogo na hapa tipa. Naweka pembeni huko koti. Koti yenyewe yani kubwa kuliko umri wangu liko humu. Maana nimepewa tu. Naingia kwenye shimo la mchanga sina hela ya kibarua. Mpaka najaza ile lori. Ndio maana pia unapoitwa na Mungu lazima uwe na nguvu za kimwili. Sio unakuwa unaumwa eti nimeitwa. Nimeitwa nikatumike. Kuna mahali utahitaji kulima matuta. Kabla hajaleta zaka unaanzia matuta. Vinyunguni. Hauanzii suti. Na suti hizo kwa umeshona zinapoteaga zote. Ndio wito. Mungu anaanza na wewe to the ground level. Anaanza ardhini, scratching point. Hata kama ulikuwa na kaunda suti, nakwambia zinapauka zote, maana hata huwezi kupeleka kwa dobi. Huna hela. Mungu akupe hela. Ukiitwa Mungu ana pruni. Hajawahi mtu kuanzia kwenye level ile ile. Hata kama ulikuwa na kiwanda cha kushona na nini na nini, vinarudi. Hakuna anaanzia juu kwenye huduma, hakuna. Wote wanaanzia pale. Huwezi kuwa na historia tofauti na wenzako. Kwa unaposema nimeitwa kwa mchungaji, usifikiri suti zile zote zitakufuata. Come on. Haziwezi. Ila zote zitachakaa tena ndani ya miaka mitatu. Piga chape kwenye lori. Na komaa kibishi. Fika ibadani hakuna sadaka. Na komaa. Nakula ugali na kachumbari. Alafu najipa raha mwenyewe. Kuna wakati ukianza kununa kwa sababu huna mboga utakufa tu. Maana mboga ziko mbele. Nyama iko mbele. Kuku ziko mbele. Mema yako mbele yako, mema yako mbele yako. Mkarao. Nakoma. Unakula Chinese na ugali, havinogi. Meno kila unapotaka kutoka kwenda kuhubiri lazima uwe na kioo, kwa sababu chakula cha kuja kula lazima kibaki kwenye meno. Lakini Bwana yuko upande wako. Mema yako mbele yako. Amani iko mbele yako. Furaha iko mbele yako. Utukufu uko mbele yako. Songa mbele, nenda mbele, kwenda mbele, timiza maono yako. Hakuna sababu ya kukaa chini. Nalena. Hakuna sababu ya kukaa chini. Kanisa Bethlehem. Ukikaa chini umejiroga. Mungu akusaidie unaposikia habari hizi, jitie nguvu, tembea, songa mbele. Bwana atasimama pamoja na wanaosimama, atatembea pamoja na wanaotembea. Inuka, jitie nguvu kanisa.
Haleluya. Lakini ndio mimi huyo hapa. Ndio mimi huyo hapa. Safari ni ndefu wapendwa. Lakini safari yetu ni kutoka imani kwenda imani, utukufu kwenda utukufu, kushinda kwenda kushinda. Jiweke stamina. Usiumbishwe. Mungu anakutegemea. Mungu alipokuokoa anakuamini. Mungu anajivunia, ila wewe hujui. Mungu anapokuona unapambana, hali inakuwa ngumu, nasema hivi, ipo siku nitamuona Bwana. Mungu anasema hivi, sema tena. Maana watu hawasemagi hivyo. Wanakuja kwa watu wanasema, sasa hivi yani hali yake sio nzuri, shughuli zake haziendi. Sema hivi, zitaenda tu. Mungu anasema hivi, waambie tena, waambie tena. Usikatishwe tamaa. Bwana yupo. Unapokiri unapokea wokovu. Unapoamini unahesabiwa haki. Endelea kukiri, endelea kusema, endelea kwenda, endelea kufuata maono, endelea kusonga mbele. Kiri wala usivunjike moyo. Endelea kusema, hautaaibika. Nini nachosema? Mungu unapokuwa unatembea naye, kuna vitu ambavyo hukuviona utaviona mbele yako. Viko vitu, ndio maana tuna vita gani? Shetani kwani anapinga? Kuna mambo yako mbele yetu, bila tukiacha uzima wa milele ambao ndio hatima ya mwisho. Lakini hapa katikati viko vitu Mungu atatenda tukiwa katika mwili huu, na ndio vita vikubwa vya shetani na pamoja na hatima ya mwisho. Sasa lazima mtu wa Mungu afanye maamuzi makubwa, ajue kabisa kuzuiwa kupo, kupingwa kupo, kila kitu kipo, lakini mimi na Bwana, Bwana maono, nasonga mbele.